Story namba 2 kwenye E-News kali kuliko inamhusu jamaa anaitwa Ten Ballz. Yeah, huyu bwana Ten Ballz ni mmoja wa wasanii ambao wana present pande za Tanzania, lakini wana present pande pia za Kenya. Sasa jamaa anasema kwamba hawezi kufanya collab na ma underground au wasanii ambao wanachipukia, yani umeona eh? Yes, lakini pia ametoa mfano kwa Marioo, amesema Marioo inabidi akue jinsi ambavyo anaimba, jinsi ambavyo ana sound, wao alishaimba zamani sana hivyo. Umeona eh? Yo, bana, nyosha maelezo zaidi kupitia E-News EastAfricaTV kali kuliko. Yes, Ten Ballz.
Unajua I am not new on this game. Friend zangu ni watu kama, yani watu ambao wanaweza endana na mimi yani, unajua mimi niliacha kuwa napambana sana, but watu wanaweza endana na mimi kama kina Chidi Benz, kina Banana Zorro, au watu hao wakina TID, au watu ndo level zangu mimi, but huwezi niambia hao watu wa sasa hivi hawa, that's why siwezi focus na wao sana.
Kwa nini? Ni watu wenye vipaji kina Marioo, mimi nawasikia wako vizuri. Utamani kufanya kazi na wasanii kama kina Marioo, upate test mpya kwenye mziki wako badala ya kuwa na mziki ule ule wa watu wa zamani.
Unajua test ambayo anayo huyo mse umetaja hapo, mimi nilikuwa naimba kitambo, unajua hiyo mwaka 2000 huko. So hiyo ni kitu mimi nilikuwa naimba hiyo. Kwa I don't need that test.
Eh? Utaki test ya Marioo kwa sababu ni test ilikuwa unafanya kitambo.
No.
Acha hizo mzee wangu.
Marioo, he's just a kid. Anahitaji ku grow up mentality, anabidi akuwe mature. So I think kama nikifanya na yeye jua labda nam take from one point to another point as the way nimedid kwa Baba Levo. But I can say like naweza fanya na Chidi Benz eti nimemtoa hapa nimempeleka hapa, hiyo ni kitu uongo, because Chidi Benz, he was there, he's a legend. Everything ambayo hivi vijitoto vinafanya tayari amefanya kitambo, unaelewa? So these are my level. Nimekwambia kina Banana Zorro, Chidi Benz, hao watu. But these young artists here wanapiga panganga na kupea pea watu mataji hayafai. Unajua, kama juzi nimesikia kuna mtu anaitwa eti Baba Bongo Flava. Wamesahau Dully Sykes mzee. Hizo umeona ni kitu hawako mature. Yeah, so ninaweza nikafanya nao kwa kuwasaidia, but it's not my focus.
Unafanya kazi na wasanii wapya kwa kuwasaidia, lakini sio malengo yako.
Yeah, it's not my focus. I can help them to be matured enough on this music industry because wao wako wanatafuta fame na wako wanatafuta pesa, but mi nimeshatafuta pesa, I have my life, naweza ishi vile na fame inakuja yenyewe, unaelewa?
Tunataka tumsanii, yani tunahitaji tumsaidie msanii gani ambaye unaona unaweza ukamtoa sehemu moja kwenda nyingine, lakini kibongo bongo kashafika, lakini wewe unaweza kumchukua kutoka bongo kwenda sehemu nyingine.
Najua mtu umetaja mtu mmoja, acha tulale na huyo mtu. Umeona kama Marioo. Marioo naweza mchukua yeye nikampigisha tour big sana Kenya. Oh, pia anabidi apate hii kama vile advice, akuje Kenya atembee, na pia atoke hapo aende Uganda, pia atoke hapo aende US, unaelewa, aende US na ajifundishe Kiingereza. Hiyo ni kitu ingine. Bongo anasahau kitu moja, ajifunze Kiingereza.
Marioo,
Si Marioo tu, but hawa watu wengine, unaelewa, wakina Linex, wakina nani, wanatakiwa once umepata some opportunity, umekuwa uko najiweza. Unajua wengi wanasema sikukwenda shule kwa sababu sikukuwa na pesa. Unaelewa kitu kama hiyo?
Kiingereza kina faida gani kwenye mziki sasa hizo Bongo Flava?
Listen to me careful. Haukukwenda shule kwa sababu hakukuwa na pesa, but sasa uko na pesa, tenga time, nenda kajiendeleze kwa kile kitu unataka. Okay, pengine vitu zingine ziko complicated, bas nenda kajifunze Kiingereza, language maze. Once you need to be an international artist or you wanna be international businessman, you have to speak international language.